Karibu sasa mwanaspoti, tujitose nyugani. Kama kawaida, jina ni Karanja David ukipenda KD. Mwenyekiti wa kituo cha vijana cha Dagoretti Ramadhan Hadisi ameitaka wizara ya Michezo kuandaa shughuli za michezo zitakazohakikisha kuwa vijana wajishughulisha ipasavyo. Hadisi alidokeza kuwa kuandaa mashindano mbalimbali kutafanya vijana kujiepusha na uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya.
Akizungumza wakati wa kupokea hudi ya shilingi nusu milioni za kukarabati kituo cha vijana cha Dagoretti kilichoko katika vitongoji vya Kawangware jijini Nairobi, mwenyekiti wa kituo cha vijana cha Dagoretti Ramadhan Hadisi alisema mchango huo wa kampuni ya kamari ya BetKing utasaidia pakubwa kugharamia ukarabati wa kituo hicho.
Na by the way tumekuwa tukisaidiana nao polepole kwa sababu wamekuja mashinani. Kama saa pale watasaidia, kama katika huo mradi wangu vijana zaidi ya 120 wanalala ndani pale, wale ambao wamekuwa na uraibu wa madawa ya kulevya, wale ambao wamekubali kubadilika.
Kituo hicho kinasimamiwa na shirika la masuala ya vijana la Dagoretti ambalo lilianzishwa mwaka 1996. Mkuu wa masoko wa kampuni ya BetKing Claire Muriithi alidokeza kuwa watafungua maduka mengi humu nchini ili kuwapa ajira vijana wengi wasio na kazi.
The reason we came to Kawangware, it was among the first places we went to when we wanted to connect and look for communities to invest in. We have already walked other places in Nairobi, but we felt here we already found the home in the community center. They opened up their doors, they told us what their challenge is. So we've come to Kawangware, sorry, we've come to Kawangware as a testament to say we are here for the community first.
It's a very exciting times at this moment, and we're really happy to be contributing to the community and giving back again, like my colleague Claire said. I think this is just the start. We're getting warmed up now, but I think at a later stage we're going to be going into the regions.
Mario Ziade na ambaye ni meneja mwandamizi wa upanuzi pia aliwasihi vijana kujiepusha na madawa ya kulevya.